Patricia, karibu.
Asante Lolita, habari za hapa?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, sijui utokako huko.
Kwema, naendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Samahani Lolita.
Bila samahani.
Kuna jambo limenileta hapa nikuulize.
Uliza tu, kuwa huru.
Nyakati za usiku nikiwa nyumbani kwangu kuna makelele siku hizi nayasikia sana. Sauti sio sauti, kelele sio kelele, yani ni vitu vya ajabu ajabu. Na katika kusikiliza kwangu sauti zinatokea humu ndani kwenu.
Hapana, utakuwa umesikia vibaya. Maana mimi nimeishi humu miaka yote hiyo, kweli sijawahi kuzisikia. Maana nimekaa na wazazi wangu takriban miaka 14. Sijawahi kusikia hizo sauti wala hizo kelele. Sijui kwako wewe.
Lakini mimi huwa nazisikia zinatokea hapa, na ndio maana nimekuja kuuliza ili na wewe nikuulize kama huwa unazisikia.
Hapana.
Boss.
Abe,
nisikia Patricia akiuliza eti hapa kwetu kuna makelele usiku.
Ndio anavyouliza.
Nilikuwa naomba na mimi niongee kidogo.
Kwani nenda kaandae kwanza chakula.
Lakini
nimekwambia kaandae chakula, mbona unielewi wewe?
Kwa nini usingemwacha binti naye akaongea, labda kuna kitu anakielewa akatusaidia?
Achana naye, mimi ndo nakaa hapa. Aenda tu akaandae chakula.
Sawa Lolita, basi mimi naondoka.
Haya, ndio hivyo, karibu.
Ehe. Kuna shughuli tena, mama wa shughuli. Niambie.
Bora mama, ningekuja na hata hizo taarifa za shughuli. Maana leo nina jambo jingine tofauti tena la kutisha mama. Si unamjua yule binti Lolita mama, aliyeachwa na wazazi wake hivi karibuni?
Namjua vizuri Lolita.
Sasa mama, kumekuwa na sauti za ajabu ajabu ambazo nazisikia nyumbani kwangu zikitokea hapo kwa Lolita. Kelele sio kelele, yani ni sauti za ajabu, nashindwa hata nikuelezaje. Lakini leo nikaona nimfuate, nimuulize yule binti. Nimefika nimemuuliza, lakini yule binti amekataa kabisa, yeye huwa hazisikii hizo sauti na hajawahi kuzisikia. Si pale nyumbani anamfanya kazi wake. Wakati tunazungumza alikuwa pale amekaa. Sasa yule mfanyakazi alikuwa akinisikiliza wakati nazungumza, akajaribu kuchangia hoja, lakini kabla hajaongea chochote Lolita akamtoa pale wakati anajaribu kuongea. Nikamwambia mwache, labda kuna kitu, akakataa kabisa. Lolita akamtoa yule binti. Sasa mama, nashindwa kuelewa mimi kuna shida gani pale.
Lolita huyu huyu unayemjua mimi?
Huyo huyo mama.
Mbona unanitisha wewe? Lolita mbona ni mtoto mzuri tu, mimi amekuwa amezaliwa hapa hapa. Namjua vizuri. Lakini haya nayo ni mapya. Lolita hawezi akawa hivyo. Labda kwa sababu ya kufiwa na wazazi wake amekuwa mpweke, amekuwa na mawazo, anahitaji faraja huyo mtoto. Mimi nashangaa umekuja na hii sentensi. Hii nayo ni mpya kwangu mimi. Sijawahi sikia, sijawahi ona. Nitaanzia hapa kwako. Lakini nitafuatilia, ila labda wewe hilo ni wenge lako tu.
Mimi mama nakwambia ukweli, na ipo siku utakuja kuiamini haya maneno yangu ninayokuambia. Mle ndani kwa yule binti sio bure, kuna kitu kinaendelea. Na kama hutoniamini basi mimi ndo nakwambia. Basi mimi acha niondoke.
Haya, asante.
Lolita, nakumbuka sasa muda wa sadaka umefika.
Neema, sadaka tena?
Tangia niingie kwenye hiki chama sijaona faida yoyote. Kwanza nilimtoa baba, mama, hata dada.
Yaani nataka kuniambia Lolita, pesa zote unazomiliki unataka kuniambia huoni faida yake?
Sio ni faida. Tangia niingie kwenye hiki chama na yakumbuka maneno ya wahenga yanayosema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Sina amani kabisa, japokuwa nina pesa.
Sasa ndo umeshaingia. Kuingia virahisi, kutoka ndo vigumu. Yaani kiufupi haiwezekani kutoka.
Neema, wewe ni rafiki yangu, na kipindi naingia kwenye hiki chama uliniambia kuwa ya kwamba nitatoa kafara ya mtu mmoja tu ambaye alikuwa anatakiwa kutolewa ni baba yangu peke yake.
Kumbuka mimi nimemaliza ndugu zangu wote. Nimemtoa babangu, nimemtoa mamangu, nimewatoa dada zangu, wajomba zangu, mashangazi. Yaani kiufupi sina ndugu yoyote. Unavyoniona hivi niko peke yangu.
Kwa hiyo Neema, unamaanisha nimtoe tena mjomba?
Unauliza? Na muda mwenyewe ndio umeshafika.
Kumbuka nambaki tegemezi langu peke yake tu yeye.
Yaani tuseme afadhali hata wewe umebakiza ndugu mmoja. Unavyoniona mimi niko peke yangu. Kiufupi sina ndugu yoyote.
Mimi bado inaniwia ugumu sana kumtoa na mjomba tena.
Sawa, najua ni tegemezi, lakini ndugu yangu, hiyo ni amri. Ni amri imetoka kwa wakuu. Kwa hiyo puuzia. Yaani mimi huko sipo tena. Yaani wewe cha kufanya ni kutoa sadaka, na ukiacha yatakayo kukuta ndugu yangu. Tusilaumiane Lolita. Yaani kiufupi tusilaumiane.
Lolita,
Kwani vipi?
Mbona unanipita tu bila kunisalimia?
Kwani wewe nikikusalimia utaendesha gari utaacha kuuza hizo ndala?
Sasa hizo ni kejeli sasa. Mimi nimekuuliza kwa nini haujanisalimia. Siku zote wagu na tabia ya kusalimia watu. Na vile vile baba yako na familia yetu, hakika familia zetu zilikuwa na uhusiano mzuri sana.
Kwa hiyo
Sasa kwa nini usinisalimie?
nikusalimia unaongezeka urefu?
We ni binti mdogo sana. Hivi unaweza ukapingana na mimi? Au unataka nikuchape viboko sasa hivi?
Kwani wewe nani?
Sasa ngoja. Unaniletea mchezo. Tunaishi mtaa mmoja na kufahamu, na wewe naweza tu na mimi nikakuadhibu.
Utokapo? Unakuja unakimbia, umetoa mijasho, utafikiri umefumaniwa. Vipi mwenzetu? Mbona uishiwi vituko wewe?
We Bundala vipi? Alafu mbona umekuja mbio mbio afu una hema hivyo? Shida ni nini?
Nisikilizeni jamani. Huu sio utani. Siku zote siwaga mnaniona kama mimi tu ni mwenda wazimu sieleweki. Lakini huu sio utani.
Unajua akili zako kama vile dishi lako lishagayumba. Alafu usituchoshe. Maana kila siku unakurupushwa ni wewe tu. Juzi penye hapa kidogo tuvunje miguu. Leo tena unakuja mkuku mkuku unakimbia. Unakuwa unakimbizwa na nini?
Nisikilizeni. Si mnamjua yule Lolita ambaye wazazi wake ni yule mzee nani, yule mzee Lazaro, yule mtoto wake yule Lolita. Jamani,
Hebu tuambie, huyo binti amefanyaje?
hakika ninachowaambia ni serious. Nimekiona kwa macho yangu. Hichi kitu ni live.
Unajua Bundala usituchanganye wewe. Tukupeleke kwa daktari wewe akakupime akili vizuri.
Sikiliza Mary, nisikiliza vizuri. Wakati nikiwa mtaani niko na ile biashara yangu, naendelea kuongea, yule binti nilikutana naye sasa akanipita, na kawaida yake huwa akimwona mtu kwamba huyu ni mtu ambaye ni mtu mzima anamsalimia. Sasa akanipita tu, nikasema kwamba Lolita, kwa nini leo unapita bila kunisalimia? Sasa unajua yule binti ni mdogo na sisi wana ni watu wazima ambao tunamlea kwenye huu mtaa. Sasa nikamwambia kwamba Lolita, kwa nini sasa wewe unapita tu bila kunisalimia? Na siku zote waga unanisalimia mara nyingi ukiniona napita. Nini? Wakati na mforce namtazama nitake kumwadhibu hata kwa fimbo, maana yule ni binti mdogo na huyu mzee Lazaro walikuwa ukaribu kabisa na familia ya kila moja hapa.
Bundala, namzungumzia yule binti Lolita?
Eh.
Lakini kunaweza kukawa
Eh. Hebu elezea hiyo.
Au basi, hebu endelea kueleza kwanza. Unajua na wewe mambo yako wewe ambao hayaeleweki hayo. Na wewe bwana tumechoka na mambo yako yasiyoeleweka hayo. Ana nini huyo binti?
Esther, subiri kwanza. Yaani hiyo ni trailer. Niliona macho ya huyo binti yanageuka kuwa kama
Jamani mimi msinichekeshe. Huyu Bundala huyu. Huyu msipomwangalia huyu atakuwa analeta kila siku story mpya. Leo kakutana na mchawi, kesho kakutana sijui na kitu gani, mpaka na kawewa atakutana nazo.
Jamani, ni uhakika yule binti ni mchawi. Au ninyi mnaonaje?
Kwa mwanangu wewe akili zako wewe tushakuzoea, akili zako imeshayumba tayari.
Shauri yenu. Kila siku mnanipuuza.